Na kuhakikisha utakatifu unatunzwa na kumlinda kila usiku.
Ndiyo, Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele. Beatrice Lucas Singa, unakubali kuoana na huyu Eliudi Samuel Mwakasege? Je, uko tayari kuambatana naye pamoja kwenye kila hatua ya maisha yako duniani kama jukumu lako kubwa la kumtii sawasawa na agizo la neno la Mungu Wakolosai 3:18? Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana, na kuhakikisha utakatifu unatunzwa na kumlinda kila usiku.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Eliud Samuel Mwakasege na Bibi Beatrice Lucas Singa mbele ya Mungu, kanisa na mashahidi hawa. Ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja tumesikia walichokitamka, tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Eliudi, mgeukie bibi harusi. Na bibi harusi mgeukie
Kamera. Tafute one location, yeah? Sawa.
harusi.
Tafute one location na kwamba mnambugu pastor.
Karibu bwana harusi, soma.
Pokea pete hii iwe ishara na alama ya nadhiri ya ndoa hii kati yako nami, kwa kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Vike hiyo pete. Vigelegele jamani, havitoshi.
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na alama ya nadhiri ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Vigelegele, vigelegele. Shikanisheni mkono wa kulia, mkono wa kulia, mkono wa kulia. Bwana harusi.
Mimi Eliudi Samuel Mwakasege, kuanzia siku ya leo naweka nadhiri ya mume mwema kwa kuambatana katika upendo na kuwa kichwa cha familia katika safari ya maisha yetu yote, na katika nafasi ya kuwa mwangalizi wa familia yenye nafasi ya Mungu kwanza kwenye kutuongoza na kutuwezesha na kutuwezesha kwenye kila hatua. Kwa utayari ulioko ndani ya moyo wangu bila kushurutishwa, nitakuwa pamoja nawe katika hatua na hali ya aina yeyote ile mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ndiyo, Ndiyo ahadi itokayo kwenye moyo wangu mbele yako na Mungu pamoja na kanisa.
Vigelegele jamani. Bibi harusi, karibu kwa ajili ya kiapo.
Mimi Beatrice Lucas Singa, kuanzia siku hii ya leo naweka nadhiri ya kuwa mke mwema ambaye ni taji kwa mume wangu kwa kujenga nyumba yenye amani na hekima. Katika safari yetu ya ndoa sitakuwa mwanamke ambaye moyo wake una tanzi na mikono yake ni kama vifungo vyenye kuharibu agano hii takatifu. Na kuhakikisha ndoa yetu nimeweka nafasi ya Mungu kwanza katika kutuongoza. Kwa utayari ulioko ndani ya moyo wangu bila kushurutishwa, nitakuwa pamoja nawe katika kila hatua na hali ya aina yoyote mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ndiyo ahadi itokayo kwenye moyo wangu mbele yako Mungu na kanisa.
Amen. Shangilieni. Wadhamini, kwa utayari utokayo ndani ya moyo, je, muko tayari kuwaelekeza kwenye njia ya Mungu na namna ya kuenenda kwenye maisha ya ndoa? Wadhamini?
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Amen. Shangilieni kwa makofi zaidi. Basi kuanzia sasa tutaenda kusaini kule. Tutaenda kusaini. Wakati huo waumini wengine wote tutakuja kutoa sadaka. Wakati wengine wana sign, sisi tutakuja kutoa sadaka.
Bwana amenitendea.
Kuanzia kule nyuma mtakuja hapa mbele kwa ajili ya kutoa sadaka. Kuanzia kule nyuma mtakuja hapa mbele kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye hivyo vyombo. Kuanzia kule nyuma.